Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo Simba Sports Club walikuwa na bonanza. Bonanza inaitwa Simba University Bonanza. Nipo na chuo ambacho kimeshiriki zoezi hili la Simba University Bonanza. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera director Runde.
Wenyewe walikuwa wanatuombeaga njaa sana tu, wametuombea sana njaa wale. Acha wafe. Yaani sisi tunataka wafe.
Mashabiki wa Young Africans wanakutazama sasa hivi.
Wanitazame sana leo mnapigwa hizi.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Kamdomo. Wachezaji wa Yanga wanajulikana, wachezaji wa Yanga. Aziz Ki mvuta shisha, Pacome mlevi. Yaani wachezaji wa Yanga wote walevi. Wote yani hata hapa kwenye tunapotoka yani hapa. Jioni tunakutana nao mtaani huko. Wanakula chips kavu. Wewe unaona watoto wadogo kabisa, watoto wadogo. Kesho mtoto mdogo, Ladaki Juma Chasambi, Shabalala, kesho mtoto wadogo anaanza.
Kwani Young Africans hawana watu wadogo? Mpaka amemchukua Israel Patrick Mwenda.
Israel Mwenda cha kwanza kabisa. Huyo Israel Mwenda. Huyo alicheza Simba. Yaani huyo kama ni ex wetu. Yaani huyo kashacheza Simba. Sisi tunamjua huyo Israel Mwenda.
Tunajua anatafuta Simba B sasa hivi.
Israel Mwenda mtoto mdogo. Umeelewa? Yanga ameishiwa. Sisi sawa Simba sasa hivi mchezaji ambaye anasubiri kuingia tu kwenye kikosi acheze, unamjua mwenyewe Elie Mpanzu. Sawa? Au nikupe za ndani nyingine?
Nipe za ndani.
Leo anacheza huyo Yanga Afrika Utopolo. Leo anacheza na TP Bangladesh Mazembe. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Philip Mpanzu. Eti Mpanzu. Philip nani? Kinzumbi. Kinzumbi Simba Sport. Na hapa za ndani tu, na hapa za ndani. Kinzumbi Simba Sport. Tushamshusha. Sasa Simba Sport kamsajili Elie Mpanzu. Yanga pale ya Victown Kigamboni wana nani wanaita Fred Michael. Fred Michael na mchezaji wao yupo kule. Sasa hivi wamemchukua nani? Wamemchukua Mwenda. Sasa Mwenda wewe Mwenda anaanza kucheza Yanga.
Kitasa kile. Kitasa kile.
Kitasa cha nini? Cha umeme.
Si beki mzuri.
Beki mzuri wapi? Beki mzuri kamalizia Simba. Beki mzuri kamalizia Simba na hamna mchezaji ambaye anaweza. Sisi tumemwacha Chama, wao wamemchukua. Yaani sisi tunaacha takataka. Tumemwacha Chama, wao wamemchukua. Baleke, wao wamemchukua. Sasa wewe angalia kesho, angalia kesho.
Simba bio.
Yaani kikosi cha Simba kichekeshi. Wewe mwenyewe si unaona golini kuna Pinipini, kuna Kapombe, kuna Shabalani, watoto wadogo.
Simba ndogo hiyo.
Pale kuna mtoto mdogo Ablazaki.
Mtoto
Ablazaki unajua yule bado hajabale. Ablazaki mtoto mdogo. Sawa. Kuna Chemaloni Kondo. Sawa.
mbona kama kwa nini msiungane? Si uzalendo kwanza wanakwambia.
Hakuna cha uzalendo.
Young Africa, Young Africa.
Yaani uzalendo, subiri nikupe historia. Subiri nikupe historia. Subiri nikupe historia. Mjomba, subiri nikupe historia.
Mapigwe apigwe tu, hamna mapigwe apigwe.
Sikiza. Mjomba, mimi nimezaliwa mwaka 2000. Yaani mimi ni miongoni mwa watu ambao watoto wa 2000. Lakini mwaka 1972 Simba alicheza na El Merreikh. Sawa, ilikuwa ligi ya mabingwa Afrika. Simba alishinda goli hizi goli mbili.
Unajua sana.
Wakazimiwa taa uwanjani, mechi ilikuwa usiku. Wachezaji wa Simba wakapigwa. Baada ya dakika kama 15 taa zikawashwa. Zilivyowashwa, wachezaji wa Simba kagoma kuendelea na mechi na uongozi. Bwana, sisi tunaondoka, tunaondoka. Walipokuja Tanzania waandishi wa habari wakawa wanauliza, bwana Yanga, nyewe wenzenu wamefanya kitendo hiki, nyewe mmekichukuliaje hichi kitendo? Yanga wanajibu, kaulizeni wenyewe Simba.
Baya bwela.
Wanajibu upumbavu. Al Ahly akajitoa kwenye mashindano kwa sababu ya Simba.
Ubaya bwela.
Ali Shabani Kamwe aliongea juzi kati wiki kama iliyopita.
Hajui kuchambua mpira na sio msemaji.
Alisema hivi, usifananishe usingizi na kifo.
Kwani Alikamwe ndo nani?
Msemaji wa Young Africa, meneja wa habari.
Wewe unamjua Alikamwe?
Nisikize kwanza nikwambie, nisikize nikwambie.
Hapo Alikamwe mtoto mdogo kwanza hajui kuchamba.
Wewe ukiwapa muongelea Ahmed Ally, muongelea Ahmed Ally.
Ndio maana ongeaga.
Yaani Yanga kuna wachambaji waimba taarabu ndo hapo.
Kina nani waimba taarabu?
Haji Sunday Manara waimba taarabu.
Manara ipo Yanga. Manara ipo Yanga.
Yupo Yanga bwana, wewe ndo kesho kutwa anaenda kumtambulisha Gamondi. Sisi tunajua blaza. Sawa? Sisi tunajua. Gamondi washamrudisha, wanataka mtambulishe tena ex wao. Sisi tunajua washamfungia kambini. Kwa hiyo wazidi kuwaleta wachezaji wao walevi. Maana sasa hivi wanachukua walevi, sawa? Wakamchukua na Enoki Inonga mlevi mwingine, wamemchukua Chama mlevi. Sisi tunasajili watoto wadogo.
Kude.
Mkude nesi ndo wale wale. Mkude ana baa nyingi kuliko nyumba. Umeona si inajulikana? Ana baa nyingi kuliko nyumba. Sawa? Sisi kama kawaida yetu, ubaya ubwela ni ule ule. Kesho watoto wadogo, yule Mwarabu kesho yani sijui nimpakie nini, sijui nimpakie mafuta gani.
Mwarabu kesho anakupa tatu.
Kesho yani mapema natia watoto wadogo.
Aslay.
Maneno hayo.
Maneno ya nini?
Maneno yako hayo.
Sisi tumechekwa sana, tumehujumiwa sana.
Wewe shika vizuri bango wewe.
Sasa hivi tushaiva, tunakanda.
Shika vizuri, shika vizuri.
Wanasema nyewe mnaingiza sana mkono katika mechi zao.
Katika mechi zao. Mbona wale wanacheza mechi zetu? Wanacheza mechi na sio kucheza tu, mpaka wachezaji wetu wanawafuata. Kwani walikuwa wanahujumu Simba wajui?
Na kina nani hao?
Enoki Inonga Baka anapewa hela, Clatous Chota Chama anapewa hela. Sawa.
Umeelewa? Wote walikuwa wananaliu, wanatuhujumu na bado walikuwa wanatuloga. Sisi tulikuwa tunaongea, sisi tunacheza mechi zao. Leo anafungwa tena.
Wewe uogope mashine ya Kijerumani. Uogope mashine ya Kijerumani. Lamovic.
Wewe Mjerumani yapi wewe? Wewe unadanganywa wewe. Yule sio Mjerumani wewe. Kocha Fadlu. Kocha ni mmoja tu. Kocha ambaye achekeshi ni mmoja. Sawa, kocha ambaye achekeshi ni huyu ligi kuu Fadlu Davids.
Yule mwenyewe anaita mashine ya Kijerumani.
Mashine ya Kijerumani kaitwa na nani? Au unamsikiza Baraka Mpenja?
Alipotoka.
Alipotoka unajua mechi za mwisho kafanya nini?
Alikamwe tu mwenyewe. Yaani 77
Mechi za mwisho kafanya nini? Yaani Yanga ameishiwa. Wewe unaelewa? Yanga kaishiwa.
Akitokea hapa engineer nini anakumwambia?
Nimwambie engineer, nimwambie nini?
Engineer nini?
Kamlete Modewiji, wewe unaleta watu ambao hela hawana.
Wa nini engineer?
Kalete Modewiji.
Wa nini engineer?
Leta engineer. Niongee naye nini?
Wa nini? Yaani
Kiukweli bonanza ni nzuri toka tulivyoanza mwanzo wa mechi hadi tulikofikia hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wote tumecheza vizuri, mashindano yameandaliwa vizuri, tunawapongeza sana Simba. Naam.
Naona hii ni mara yenu ya kwanza au vipi?
Hii ni mara yetu ya kwanza. Ndio, tumepata experience kubwa maana tumekutana na vyuo vingi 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 hapa Dar es Salaam ambavyo hapo mwanzo tuliweza kukutana navyo. Sasa hivi pia tumeweza kukutana na wengine ni wazuri yani.
Una nini la kuambia viongozi wa klabu ya Simba pamoja na Simba wenyewe pamoja na wachezaji?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru kwa kuandaa hili tamasha la kutuunganisha vyuo vyote vya hapa Dar es Salaam. Pili, tunawaomba waendelee maana wanatusupport, yani jinsi wanavyoendelea kutoa haya matamasha mbalimbali na sisi tunavyozidi kushiriki ndio fursa mbalimbali tunaweza tunaendelea kuzipata.
Kesho ni mechi Simba Sports wanashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya klabu SS Fen kutoka Tunisia. Nyie kama wanavyuo mnaenda kuisupport timu ya Simba Club Benjamin Mkapa?
Yani ukiachana na wanachuo, yani sisi ni washabiki kindakindaki. Yani kesho tutakuwepo mapema sana.
Unahakikisha Mtunisia anakufa.
Saa nne, saa nne.
Anakufa mapema sana brother. Hamna Mwarabu ambaye ameshawahi kuja akapona hapo kwa Mkapa. Yani tena yeye ni mdogo sana. Yeye ni mdogo sana. Anakufa nyingi sana. Anakufa nyingi sana. Yani kesho ni nne tunatoka nazo pale kwa Mkapa mapema. Si unajua ndugu zetu kwanza leo huko wanaenda kupotea. Atuombe wanaenda kupotea.
Ndugu yangu. Kapteni mbona unaona maneno maneno?
Hapana, yani ukweli lazima tuongee. Yani ukweli lazima tuongee. Walitaka malaika ndo wameshushiwa malaika wanacheza nao. Sasa hivi sisi ambao tuna uwezo wetu tunakiwasha hapo kwa Mkapa. Niombe mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club tujitokeze kwa wingi sana, tukaujaze uwanja. Simba lazima iende kamkungute mtu kesho kisawa sawa.
Ubaya ubwela unadhihirisha.
Ya ubaya ubwela unaendelea pale pale. Ubaya ubwela pale pale.
Unaona Young Africans ikipata matokeo?
Naam?
Unaiona Young Africans leo ikipata matokeo?
Hapana, sioni. Naiona timu ambayo naiona kupata matokeo ni TP Mazembe.
Unaona? Unaona? Kwani unaona?
Mimi naona TP Mazembe.
Unaiona?
Mimi naona TP Mazembe ndio anaweza kupata matokeo, sio hiyo.
Ramda ashinde na njaa.
Alafu wale ni Simba. Yaani unajua TP Mazembe ni Simba. Kwa hiyo kula Ile ni Simba ya Kongo, wanakutana nayo kule.
Simba ya Kongo.
Kwa hiyo tuombe tu laheri wajipapatue.
Yanga.
Naam.
Labda ashinde njaa. Mbona kama Young Africans mnaiombea njaa?